Mupishe gari hapo tafadhali. Twende. Ndio huyo basi, His Excellency Daktari William Samoei Ruto, watu wako wanakupenda sana. Karibu sana Wajir County, akiwa ameandamana na Deputy Governor Wajir County. Tunaomba askari pia wakuwe wapole kwa watu. William Samoei Ruto Daktari, the fifth president of this nation. Asante DJ, twende tu. Naona basi.
Assalamu alaikum Rewajer. Kwa majina naitwa Yusuf Loge Ibrahim aka the
Ni mjinga tu ndio harudi, lakini mwerevu anarudi kwa ile boma mzuri, akikosa malisha mali alienda. Kwa Raila tumeenda mara ngapi? Mara kadhaa. Ni mjinga tu atabaki huko. Tumepata malisho kwa William Samoei Ruto. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, akicheza akisema bottom up approach, watu wanaleta mchezo. Leo nina furaha, naona bottom yenyewe iko mbele yangu. Hii yote ni mahustlers, na ndio kura yenu ndio inampeleka yeye huko State House. Ya pili, nataka kueleza nyinyi hivi, tunataka rais anayejua Mungu, sawa? Tunataka rais anayejua Mungu. Juzi Raila alienda Molo, hata anatueleza Mungu akikojoa hapa tunapata mfuriko huko. Tunataka rais ambaye anatambua Mungu, sawa? Na huyo ni Ruto, anajua Mungu na hatacheza, hataleta mchezo kwa Mungu. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay laba gaal ninkii Ilaahay ka saa waa un la doortaa. War gaalka kale ku Ilaahay aqoonsanba maya, gaalka kan baa Ilaahay ka sahay, kan baa saaxiib ka sahay, kan baa kan kale waaba duqoobay, hal gowracay kama wareegataa liiraa, waa duqoobay, waa tegi.
Vile mnavyojua, hii ni wakati presidency inabadilika, tunajua ni nani anaenda nyumbani, na ni lazima tujipange na yule anakuja. Tusidanganywe na mtu anayeenda nyumbani. Sisi na mimi akina Duale na walio hapa kutoka Northern Kenya, kwa nini tulikataa Azimio na tukakuja hapa? Wacha niseme, ya kwanza ni kwa ajili ya watoto wa shule ambaye hawana walimu, wamechukua walimu wakatuambia kama sisi ni nchi ingine ya kigeni. Ya pili ni ile maneno ya census, wakatukatazia pesa, wakasema hapa wacha watu hata hakuna miti. Ndio lazima tukae kwa Kenya Kwanza ndio tujijenge. Asante sana.
Meeshan waxaa joogo mudanayaal, senators, governors, soo maha? Laakiin waxaan mid ka nahay William Samoei Ruto inaan madaxweyne u soo dhaweyno, u soo doorano, soo mahan? Weerarna lagu daba kabade, soo ma? Haye, weerar meeqaa? Weerar, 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 weerar. Thank you very much. Aad baad u mahadsantihiin. Your Excellency, karibu Wajir. Shida ya Wajir ni mingi sana. We have so many, many, many problems, but we believe we elect you come 9th August 2022, many of these problems will be sorted. What are these problems? I just want to mention two or three of them. Your Excellency, we have a problem of electricity in this town. Wajir is growing by the day and it has become a very big city, but it has a problem of electricity. Si tuna shida ya sitima? Nataka nione wale wanasema tunataka sitima kutoka President Ruto after his elections. Thank you very much. The other one is ukosefu wa maji. We have issues of water in this county. And we are glad at least you tried your best. Through you, we have a mega dam that is supposed to be built very, very soon, that the procurement process has already been completed in Bute. We want the same in several corners of this county, in Tarbaj, in Wajir South, in Wajir East, In Eldas, and in Wajir West. We want the same replicated. Your Excellency, the other very big problem we have is the issue of the roads. Shida ya barabara. Watu wa Wajir, tuna shida ya barabara ama hatuna? Nataka nione wale wanasema tuna shida ya barabara. Mkono, mikono, mikono. Thank you very much. I believe Ruto is up to the task and will solve a number of these issues. Your Excellency, I just want to tell you also one thing. I want to end with this note. 2 weeks ago, we were here and we were with the other team. You know them very well. We listened to them. We felt we don't belong there. We are with you and we will work with you.
Uga dhahansani hurdo la'aan ma joogto anu lixda lixaad eebba uu isii kuwa naceebka la hadaaqaya dhegta uma dhigo liiskooda ma furo dhudhumada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado lamana dhadhamiyo dhibintaydana loo yar uma ba.
Bas, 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 bas. Maasha Allah. Markaan dhaho takbiir, Allahu akbar dhaha. Takbiir, takbiir. Weliba maanta BBI way dhacdee, Allahu akbar si fiican u dhaha. Takbiir, takbiir. BBI, Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga waxay ugu talagaleen inay ku gumaadaan ummadda Soomaalida. Kuraastii baarlamaanka ay noo diideen BBI. Waxay dhaheen lacagtii Wajeer iyo Mandera iyo Gaaris iyo Marsabit waa in la gooyo oo dhulkooda lagu celiyo. Laakiin bishii Ramadaankii hore yaan Ilaahay barinay. BBI ma dhacda mise ma dhicin? Aadan Barre BBI maku aragteen? Reer Wajeer waad fiican tihiin, waadna soo dhowayseen. Waxaan rabaa maanta inaan si fiican af Soomaali niila hadlo. Dowladda Uhuru Kenyatta wayna gumaaday. Markaad tagta Tarbaj iyo Wajir East xagga baadiyaha iyo Wajir South iyo Ijara iyo Lafey iyo Dhadhaab, constituency-ga xuduudka saaran, hooyooyinka annaga ama ninkeedaa lala baxay ama walaalkeedaa lala baxay ama wiilkeedaa la dilay oo ay dileen dowladda Uhuru Kenyatta iyo askartiisa. Annaga Uhuru Kenyatta waxaan u dilaynaa, wuxuu wataa Raila Odinga oo maqaar saar ah. Wuxuu rabaa maqaar saar wataa, xukunkiisuu sii bedeli rabaa. Dastuurkanayto BBI wuxuu rabay inuu nagu celiyo wakhtigii Waagara oo madaxweynaha iyo Gaaris Gubay iyo Malkamari. Wuxuu noo diiday lacagta Equalization Fund. Maanta Wajeer shayga oo ugu khatarsan waxaa weeye koronto ma laho, soo maho? Madaxdan Uhuru Kenyatta garab fadhido, ani Aadan Barre waxaan geeyay Garis National Grid. May dhahaan Uhuru Kenyatta, haddaad codka aad rabto bisha Ramadaanka soo geli, arrinka korontada xallin bay dhahaan madaxda. Waa inaad dooratiin madaxa rag iyo haween diinta iyo dalka iyo ummadda u danaynayo oo calooshooda iyo dantooda u danaynaya. Reer Wajeer daatiin, doorashadan doorasho caadi ma oho. Doorashadan kuura aad ridi caadi ma oho. Kuuraan waa inuu noqdo kuura difaaca diinta Islaamka. Kuuraan waa inuu noqdo kuura lagu dhisa madrasada iyo masjidka. Kuuraan waa inuu noqdo kuura lagu difaaca hooyooyinka iyo gabdhaha annaga xijaabka qabaan. Kuuraan waa inuu noqdo kuura lagu difaaca ummadda Soomaalida. Annaga laajim ma nihin, annaga waddan marti kuma nihin. Waddankan afar county baan leenahay, 15 countyna waan degannahay. Warkaa ma idhacmisan ima dhicin? Warkaa ma idhac malise ma dhicin? Uhuru Kenyatta anaa u shaqeeyay 8 sano. Nin Soomaali oga dhawaa ma laho. Waa ninka Soomaalida ugu necban, ninka Soomaalida ugu necban. Laakiin safartan waan iska reebaynaa, waana fiijinaynaa asaga iyo odayga uu wato. Diyaar soo ma tihin, reer Wajeer? Reer Wajeer diyaar ma tihin? Annaga ninkan waan la heshinay. Ninkan waa nin xoolo dhaqatee. Meeshan magaaladan aan keenay Tarbaj, madarista Tarbaj yaan ooga gurnay meeshan lacag 60 iyo dhowr milyan. Alfataax buu lacag u guray, Mandheera baan lacag ka gurnay, Wajeer baan lacag ka gurnay, Gaarisaan lacag ka gurnay. Waxaan rabnaa laazim ninkaan wax ku darsanayno Waa inuu noqdo nin ummadda Soomaalida sharfi oo danteeda ka shaqayn oo diintana sharfi.
Sasa earthquake imeingia Wajir, si namna hiyo? Mimi ndio ma DVD na mimi niko na mambo mawili matatu peke yake. Jambo la kwanza, mimi nataka nithibitishe kwamba tumeungana na Deputy President ambaye anaongoza chama cha UDA, tumeungana na Ford Kenya ya Moses Wetangula na tumeungana na ANC Amani National Congress, na rafiki yake hapa yuko anaitwa Ajuran National Congress. Leo tumeungana sisi wote, si namna hiyo? Kwa hivyo sisi tunajua kwamba tutalenga tarehe 9 mwezi wa 8, ushindi ni wetu. Jambo la pili ambalo mimi nataka niseme, Mheshimiwa Deputy President amezungumzia hapa. Mimi nataka niambie watu ambao wanaeneza porojo, mambo ya kutuambia ni motion gani ama gani ilikuwa ikitokea kule bungeni. Sisi tunaambia hawa jamaa waache kutupotosha. Hatuna nafasi na hiyo fitina. Kama kuna mtu ambaye tunataka tuelezwe mambo yake ilikuwa namna gani, wewe ndugu Uhuru, badala ya kuzungusha na kuweka fitina kwamba kulikuwa na motion ya kutoa wewe kutoka kwa deputy president, kwanza tueleze yule jamaa alipojiapisha, yeye alikuwa anataka akutoe ama asikutoe.
Kusema machache, mnisikize. President Uhuru Kenyatta, the other day you said that there was a plan to impeach you. And as you talk of a plan to impeach you, you are busy causing with the man who committed the most treasonable act in the Republic of Kenya. Mtu ambaye alijiapisha mwenyewe. The most treasonable act is to try to overthrow the government of the Republic as established under the Constitution. Huyo Raila wako alienda Uhuru Park akajiapisha akijua ya kwamba wewe na Ruto mlikuwa mmechaguliwa kihalali. Sasa yeye ndio umeshika, mnatembea na yeye. Mr. President, I think you are falling victim to your bad advisors. And the more and more I listen to you, you are cutting a picture and a character of a poor actor in a bad play. And that is not good for you. Wewe umeanza kuita wazee kutoka jamii yako. Kama hiyo wazee kuja kwako ni kuwapigia kwa heri kwa sababu miezi 4 unaenda, ita wazee kutoka jamii zote za Kenya, hata kutoka hapa Wajir, wakuje wapigie kwa heri.
Na mimi nataka niseme nikiwa Wajir, 2013 watu walikuwa na stima hapa Wajir kaunti mzima walikuwa watu 3,000. Leo tumefikisha watu 27,000 tumewaunganishia stima katika Wajir County. Hii Wajir County hamukukuwa na college hata moja ya teknolojia. Leo tuko na colleges 5 mpya ya teknolojia hapa katika Wajir County. Tuko na TTI kule Wajir South, tuko na TTI Tarbaj, tuko na TTI hapa Wajir East, tuko na TTI kule Wajir North na Eldas. Tumetengeneza Griftu. Hapa Griftu tumetengeneza college kubwa ya masomo ya watoto wa hapa Wajir. Mimi nataka niwaeleze vijana wa hapa Wajir, sasa muko na nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia, ndio tuhakikisha kwamba vijana wa Wajir wanaungana na vijana wa Kenya wakati wanatafuta mambo ya ajira, kwa sababu watakuwa wamesomea ufundi na teknolojia, ndio tuweze kupeleka Kenya mbele tukiwa pamoja na watu wa Wajir. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Wajir? Tunaelewana? Na mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu. Nyinyi wangwana wa Wajir mko na hiyo habari? Mko na habari?
Mko na habari kamili ama mko na muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nawauliza nyinyi Wajir, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati? Ati Wajir mupangwingwi? Ati Wajir mnasemaje? Ati Wajir mnasemaje? Wajir mupangwingwi? Sasa mimi nataka niwaulize. Si mnajua kuna majamaa wako na kiburi na madharau mingi, wako kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Wajir jameni, mimi nawauliza nyinyi watu wa Wajir, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wala sema sisi ndio tutaamua Wajir. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Wajir, mimi nataka niwaulize, yule jamaa wa kitendawili anasema yeye anataka kubadilisha katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Wajir, mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo. Mwaka huu tumesema ajenda yetu number 1, vile tulikuwa tumepangia pale kwa Big Four, tunaweka bilioni 100 ya kwanza kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing na miradi ambayo itapatia hawa vijana wetu ajira as a matter of priority. These young people. Na ndio mimi ninasema serikali tunaunda tarehe 9 mwezi wa 8 ni serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. That is the government we want to build that's going to create equality in the nation of Kenya. Watu wa Wajir tutaungana, tutatembea pamoja. Tunasema number 2, tunasema kazi ni kazi, wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi, ama namna gani? Hata kama biashara yako ni kidogo, my friend, ni jukumu letu kukusaidia ili biashara yako ndogo leo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na tunasema hawa wafanyabiashara wa chini, 80% ya wafanyabiashara wote ni hawa mahasla, wale wako na biashara ya chini, hawana pesa ya kuendesha biashara yao, hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa benki na hawana security. Ndio wengi, wengi wanahangaishwa na Fuliza na wanahangaishwa na CRB na wanahangaishwa na Mashailo. Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia mwaka huu, wewe ambaye hujulikani kwa benki na huna security na unahangaishwa na Fuliza na Mashailo, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali kwa biashara yenu. Nimesema tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, hawa wanaohangaishwa na Fuliza na wanaohangaishwa na Mashailo. Mtu wa Wajir, mimi nataka nikuulize, kama serikali ya Kenya sisi tumeweka pesa bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini? Hawa watu wengi hawa watu wawache mchezo bwana. Hii Kenya si yao peke yao. This is our country as well. Tunaelewana? Si mumesikia ule mzee wa kitendawili akilalamika ati oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui amepatia bodaboda milioni 2, sijui amepatia mama mboga milioni 2, anatoa wapi pesa? We mtu ya kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini hawa. That's what we are going to do. Kwani watadu? Watafanya nini?
Watafanya nini? Kwa sababu hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Hii Kenya si ya famili mbili, tatu, nne, tano. No. This is all our country. Sijui kama tunaelewana watu wa Wajir. Mimi nataka niwaambie kuna shughuli mingi ya hii Northern Kenya ambayo tayari tulikuwa tumepanga. Tumesha negotiate tayari na World Bank na wahisani wengine. Tume negotiate 120 billion shillings ya Marshall Plan ya Northern Kenya. Lakini hiyo mpango yote imekwama kwa sababu kuna watu hawataki Northeastern ikae kama Kenya ingine. Lakini I am giving you my commitment ya kwamba the first 100 days ya serikali yetu tutafungua rasmi hiyo program ya Marshall Plan ya Northern Kenya, na tutaweka ile pesa tayari iko ni ya kujenga barabara kutoka Isiolo kwenda Kulamawe kwenda mpaka Modogashe, kutoka Modogashe ikuje mpaka Habaswein, ikuje mpaka Samatar, itoke Samatar ikuje hapa Wajir, itoke hapa iende Kutulo, itoke Kutulo iende mpaka Ramo, itoke Ramo iende mpaka Mandera. Hiyo barabara, nataka niwaambie, hiyo barabara ya kilomita 700, the first 100 days tutasign kandarasi kwa sababu tuko na pesa tayari kutoka World Bank ya kujenga hiyo barabara. Kuna watu wachache wanazuia hiyo contract kwa sababu wako na njama ya kudivert hiyo pesa wapeleke mahali pengine, lakini mimi nataka niwaambie they will not succeed kwa sababu hiyo pesa ni ya kusaidia kufungua Northern Kenya ili Northern Kenya ikae kama Kenya ile ingine. Tunaelewana? Hapa Wajir tuko na pesa yenu bilioni 5 ya maji na sewage system. Nimesikia viongozi wenu wakisema muko na matatizo ya sewage na maji. We already have 5 billion shillings from the World Bank. Imebaki tu maneno kidogo na imebaki mambo ya upuzi ambaye watu wengine wanataka kukata kona. I want to promise you, I will straighten hiyo maneno within the first 100 days. Mtakuwa na pesa yenu 5 billion ya kuweka maji na sewage hapa Wajir County. Nyinyi mnanielewa? Ndugu zangu watu wa Wajir, tunaelewana? Tumekubaliana? Na hii Wajir lazima iwe on the national grid. Hatuwezi kuendelea hapa Wajir kutumia genset, mara stima on, mara stima off, mara stima on, mara stima off. Lazima to sort out that problem once and for all by connecting Wajir to the national grid like we have done in Garissa. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Wajir tunakubaliana?